Hali gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Tupo na ROMYJONS pamoja na Wema Sepetu. ROMYJONS bana ameweza kuandika ujumbe hapa mrefu kwenda kwa mwanadada Wema Sepetu. Tunafahamu siku ya jana Wema Sepetu ameweza kutimiza miaka kadhaa, na hii itakuwa ni 30 sasa hivi, kwa sababu mwaka jana ilikuwa takiwa atimize 30, watu wakadai kwamba ni miaka 29. Kwa miaka 29 kwa huu mwaka anaweza kama timiza miaka 30. Kwa hiyo bado mdogo sana. Bado mdogo sana. Kalemo bado ni kazuri, bado kana safari ndefu kufika huko kanakotaka kwenda kufika. ROMYJONS pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameamua kuja kuandika neno kwenda kwa Wema Sepetu kwa sababu ROMYJONS bado ana ushikaji na Wema Sepetu. Yaani yeye ni shemeji, ushemeji siku zote haufi. Ushemeji haufi. Diamond anaweza asiposti lakini mashemeji wakaposti kama kina ROMYJONS. ROMYJONS yeye ni shemeji yake tu, lakini akaamua kumzungumzia Wema Sepetu kwa jinsi anavyomjua, wametoka wapi. Ameweza kuposti picha ambazo ni za kitambo sana, kitambo sana kipindi cha nyuma wakiwa wote washikaji vitu kama vile. Na kuja kuandika ujumbe mzuri kwenda kwa mwanadada Wema Sepetu. Kaposti picha hapo Wema Sepetu wakoga amenyoa kipara kabisa hapo, yani kutoka nenda JKT hakuna nywele hata moja. Yuko vizuri kitambo sana, wako na RJ the DJ. Na kuja kusema kwamba ROMYJONS akasema kwamba msanii wa kike mwenye matukio mengi Afrika Mashariki, kwamba huyu ndo msanii wa kike mwenye matukio mengi Afrika Mashariki. Uongo uongo. Anasema kwamba it is your celebration every time, naomba usherekee siku yako kumbukumbu ya kuzaliwa Wema Isaac Sepetu, kwamba ndo mwanamke ambaye ana matukio mengi sana East Africa. Hakuna mwanamke mwingine, hakuna star mwingine ambaye ana matukio mengi kama Wema Sepetu. Wema Sepetu akaja kusema kwamba da, sawa bwana, thanks anyway, nimekuelewa. Kwamba da, sawa bwana, anyway thanks, nimekuelewa. Baada ya kusema hivyo Wema Sepetu, unaona hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi. Hapa anasema ndio shemeji, mtu na shemeji yake. Wanasema kwamba happy birthday to you beautiful, my beautiful sister Wema Sepetu. Anasema kwamba hilo pale utafikiri unaenda JKT. Anasema kwamba Wema Sepetu, kweli mama wewe ndo mama rao, wewe ni mzuri, hujawahi kuchuja hata siku moja. Wanasema kwamba kaweka kipala du, haya bana. Wanasema kwamba Wema Sepetu, aseme msanii wa kike maarufu mwenye ujasiri wa kunyoa kipala na kupiga picha bila makeup. Happy birthday Wema Sepetu wangu, Mwenyezi Mungu akulinde, akupe hitaji la moyo wako, nakupenda sana. Nilichelewa kupakata lakini siku yake ilipofika nilipakata mwezi Mwenyezi Mungu atakupa. Aise, kaandika vitu vya ajabu. Anasema kwamba Allahumma amin inshallah. Anasema kwamba amin, happy birthday to you queen. Anasema kwamba birthday girl, natamani ni chat na wewe kama itawezekana, Wema Sepetu. Juma Lokole akasema kwamba happy birthday baby Dora, wewe ni mwanamke mzuri. Anasema kwamba iko kipindi kanyoa kipala alikuwa ni mzuri, utafikiri tena liwa mboga. Wanasema kwamba happy birthday our superstar. Kweli kabisa ROMYJONS, huyu ndo mwanamke mwenye matukio mengi kuliko wanawake wote East Africa. Jamani kweli? Kwa sababu kuna watu wana matukio jamani. Kweli Wema Sepetu ndo anawezekana mwanamke ambaye ana matukio kwa mastaa mengi kuliko yeyote hapa East Africa, mengi. Huenda, lakini sitaki kubishi sana, sitaki kuongea sana kwa sababu wamesema kina ROMYJONS ambao ni mashemeji, na mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani kwa Wema Sepetu nianze kumbishia ROMYJONS? Huyu anasema kwamba anataka kumgawia mtu jamani, mawakala wako kazini. Huyu anasema kwamba hilo kichwa sasa jamani, anasema kwamba picha zote umekosa. Haya bana, umeamua kumposti picha mbaya kama hii kweli ROMYJONS, sio vizuri bana, hata kama ni rafiki yako umezingua. Unasema kwamba du, mtoto wa moto. Anasema kwamba happy birthday mrembo. Unasema kwamba Wema Sepetu. Unasema kwamba hapo Wema kichwa chake kilikuwa kama wale jamaa wa kwenye movie za Wrong Turn. The Wrong Turn naipata sana movie moja kali sana ise, inaitwa Waenduru. Huyu anasema kwamba auza nunua gari hapa, okay, tangazo sio kwamba nataka kumgawia mtu, okay. Wanasema kwamba mtoto mzuri sana huyu. Wanasema kwamba ushemeji au ishagi jamani, da haya bana, hongera kwako ROMYJONS na Wema Isaac Sepetu. Wanasema kwamba welcome, mjipatie vipodozi, okay. Wanasema kwamba ndo umeingia kipara cha Wema. Wanasema kwamba ROMYJONS sio mwana film tena. Wanasema kwamba ila hajanizidi mimi kwa matukio, maana mimi ni hatari sana.
Wanasema kwamba wewe una matukio lakini hatukufahamu, tunamfahamu Wema Sepetu ambaye tunaishi naye na tunaona matukio yake. Sasa wewe ndugu yangu, na wewe una matukio mengi lakini hatukufahamu brother. Wanasema kwamba kweli wanakula na Mondi, kweli wanakulana na Mondi. Juzi ilikuwa ni baadhi ya Zari, ila sijaona ukimuishi Zari the Boss Lady. Lakini leo Romy Jons kwa sababu ni Wema Sepetu umeamua kumuishi. Mbona Zari mlimtenga? Nyie ni wabaguzi sana. Timu Zari hawa wanaumia sana, Romy Jons kumposti Wema na kumwacha kumposti Zari the Boss Lady. Unasema kwamba Kipala baba, unasema kwamba mimi nakumbuka alikufanyiaga bonge la house party, it was your birthday, na nakumbuka katika familia yenu wewe ndo ulikuwa the biggest friend wa Wema, ila mnafanana roho wote, mna roho nzuri sana kiukweli. Hongera Romy Jons pamoja na Wema Isaac Sepetu. Unasema kwamba ndio uongo. Wanasema kwamba naona hapo White Maria kabisa. Wanasema huyo ni hatari, ni moto Wema Sepetu. Romy Jons mimi sikubishi kabisa, huyo ndo mwanamke anayevutia na mwenye matukio mengi East Africa, hakuna wa kumuiga wala kumfikia. Wanasema kwamba ameshafanya kila kitu ambacho watoto wa sasa wanafanya Romy Jons. Kweli kabisa ana matukio mengi huyu Wema Sepetu. Unasema kwamba una sifa wewe ko umekosa picha nzuri ya kumpost Wema Sepetu. Unasema kwamba hujaona picha mpya eh? Unasema kwamba mbaya hatari yuko kama bibi. Unasema kwamba awote mambo ni moto. Unasema kwamba mwaka Wema mwaka Romy. Mwaka Wema mwaka Romy. Unasema kwamba halafu amenyoa kipara kawa ovyo kweli. Unasema kwamba hilo pala sasa kama mtumishi wa Jehanamu. Ushafika jamani mpaka unajua watumishi wa Jehanamu wanakaaje. Unasema kwamba happy birthday to you. Unasema kwamba dada umepatikana umempatia kinyama. Unasema kwamba happy birthday kwake, lakini ni mzuri huyu. Unasema kwamba ina maana okay, nimerudia. Unasema kwamba upala huo sasa. Unasema kwamba nimeamini hakuna mwanamke mbaya duniani. Unasema kwamba sura zina vumbi kama makonda wa daladala. Romy Jons na Wema Sepetu. Unasema karembo tangu enzi mpaka sasa. Wanasema kwamba sawa bro, tumekuelewa. Wanasema kwamba ana miaka 50 na ngapi sasa hivi kwani? Wanasema kwamba eti uongo uongo. Wanasema kwamba huyu mdada mzuri kila namna. Wanasema kwamba madam kama madam Simba, tunakupenda sana Wema Sepetu. Wanasema kwamba kinachokuponza Uswahili unaongea tu. Wanasema kwamba haha, jamani una tabia mbaya sana Romy Jons, hujui kama ni shemeji yako huyo? Mbona posti picha ya zamani hivyo aonekane ni mbaya au lengo lako ni nini Romy Jons, RJ the DJ? Unasema kwamba ni mzuri lakini kapendeza. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Romy Jons baada ya kuwa amempost Wema Sepetu. Timu zao wanalalamika kwamba ni kwa nini hamkumpost Zari the Boss Lady, mmekuja kumpost Wema Sepetu. Weka comment yako na mtapita nayo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.